Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na mix pamoja na mastering na vitu vingine. Lakini pia nalo group la WhatsApp kwa wale ambao ni wageni kabisa, unaweza kunicheki katika namba unayoiona katika screen yako, nikaweza kukuadi katika group ili uweze kupata masomo mbalimbali. Okay, leo nimekuja na kitu kimoja ambacho nataka tukipitie wote tuweze kuona nini ambacho tunaweza tukakifanya ama tukaelekezana. Niko na DAW mbili hizi hapa mbele yako ambazo nataka tuzipitie tuweze kuziangalia ndani yake kuna nini. Nipo na Cubase 14 lakini nipo na Nuendo 14. Okay? Kwa hiyo hizi zote ni kampuni moja ya Steinberg. Okay? Kwa hiyo tutakwenda kuziangalia ndani zikoje na zina nini na tofauti yake ni ipi. Hizi zote ni DAW ambazo zinatumika kwa ajili ya kupiga biti, lakini kufanya recording ya audio na mambo mengine mengine ya matangazo ya sauti ya. Okay, bila kupoteza muda basi twende tukaangalie ndani ya hizi DAW zetu mbili. Hapa nimeshazi open ili nisipoteze muda na tutakwenda kuiangalia moja moja jinsi inavyoonekana muonekano wake baada ya kuifungua. Yaani kwa kawaida mimi natumia Cubase 14, ndio maana unaona hapa kuna baadhi ya vitu vinaonekana. Kwa hiyo hii ni mpya kabisa, nimeweza kuiweka hapa na nafikiri unavyoiona kama hivi. Okay, kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukiona ni muonekano wake wa kwanza. Ngoja tu nifunge, alafu nitafungua moja moja. Nitaanza kufungua hii Nuendo. Nitafungua Nuendo tuangalie inavyofunguka. Huu ndio muonekano wake wa kwanza kabisa wa nje, ndio huu hapa muonekano wake jinsi inavyofunguka. Okay. Yeah, very fast kabisa inafunguka hivyo, mambo yanakuwa mazuri. Nafikiri nitakwenda kuifunga na Cubase 14, ni masuala ya intaneti. Nitakwenda kuifunga na Cubase, then nitaifungua tuone muonekano wake kwa wale ambao hawajawahi kuiona muonekano wake. Yeah, na yenyewe muonekano wake ni huu hapa. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo tunaona tofauti ya kwanza ni muonekano. Hii ni Nuendo, hii ni Cubase, ila zote ni namba 14, maana yake zote ziko updated. Okay. Okay, baada ya kuzifungua zinaonekana kama hivi. Tutaenda kuiangalia tofauti ya kwanza. Hapa nina hii ni Nuendo, hii ni Cubase. Okay, tofauti ya kwanza tunaangalia juu hapa. Nuendo ni ya chini ndio ishikilia hii inaisogeza. Tofauti ya kwanza kabisa, Cubase ina recent, Nuendo ina recent kabla hujaingia ndani. Lakini kwenye Cubase kuna recording, kuna score, kuna production, kuna mastering, alafu kuna more. Lakini kwenye Nuendo kuna recent, kuna location namba 1, location namba 2, location namba 3, location namba 4, alafu kuna template. Okay? Kisogea tuangalie hizi location, template, twende na more. Okay. Empty, huko hamna kitu. Tuangalie mixing. Okay, sawa. Kwa hiyo tunaweza tukagundua kitu kimoja hapa kabla hatujaingia hata ndani. Kwenye template huku ndio sehemu ambako naona kuna zile production zile za audio hizi. Hizi ni za kufanyia music mixing, okay, dialogue recording, audio post production, okay, na vitu vingine. Nafikiri kuna vitu vingine zaidi ambavyo kwenye Cubase hakuna. Okay. Hapa nafikiri tu penyewe pana baadhi ya vitu ambavyo vimewezeshwa. Okay. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza ambacho Nuendo imeshamzidi huyu bwana Na Cubase, okay? Cubase hapa kwenye rekodi hamna kitu. Hapa kuna piano, page layout, okay, na vitu hivi vingine naona production, kuna hizi trap, yeah, songwriter, new soul, hip hop, studio mastering, okay, sawa sawa. Huku ndo hizi hapa. Kwa kwingine kwenye mafolda hakuna kitu huku, maana yake kwenye location huku unaweza uka location mwenyewe, yeah. Tutakwenda kuifungua ndani sasa, tuangalie kwenye, tutaanza na Cubase, tutakwenda kuifungua recent, tutafungua tu hapa, tutabadilisha chochote, tutaiona ndani inavyoonekana. Ndani nafikiri ipo hivi kama unavyoona hapa, iko hivi. Huu ndio muonekano wake wa ndani. Tukiwasha hivi video vingine vyote inakuwa hivi. Hii ni Cubase namba 14. Huu ndio muonekano wake wa kwanza kabisa unapoifungua kwa mara ya kwanza. Okay, tutakwenda kuishusha chini, tuende kuiangalia Nyundo. Tukiifungua Nyundo nasemaje ndani? Na yenyewe muonekano wake wa kwanza ni hivi, ni kama Cubase pia ndani, na yenyewe iko vile vile, lakini hapa kuna vitu tayari vinakuwa na tofauti kidogo. Tutaangalia hapa sasa. Jamani, naomba tuelewane vizuri, tunasoma hapa ili kuweza kuona. Bwana we, sio mchezo, unaweza ukachanganyikiwa. Yeah. Hii ni Nyundo, hii ni Cubase. Okay, nataka niziweke vizuri zote ili tuweze kuona kwa umakini zaidi. Yeah, hapa sawa. Nataka tuone yaliyomo ndani. Okay? Kitu cha kwanza kabisa kwenye Nyundo mpangilio wake upo hivi juu, lakini kuna baadhi ya vitu naona kabisa vinaingiliana tofauti kidogo. Zipo baadhi ya tofauti, lakini kuna vitu ambavyo vinaingiliana. Okay? Kwanza kuna upande wa huku nafikiri ni sawa, japokuwa majina tu yanaweza yakawa na tofauti na jinsi mpangilio wake umepangwa tofauti. Hii ya huku ni Cubase 14, hii ni Nyundo. Sasa tukiangalia hapa sawa, loop loop, preset preset, user preset, user preset, browser browser. Okay, viko sawa huku, hamna tofauti yoyote. Tukiangalia upande wa juu hapa na wenyewe viko sawa. Ya, viko sawa. Tunaendelea tena kukagua. Tutakuja kufungua upande wa kuadd track. Hapa ni kwenye Nyundo hapa tutaadi audio track moja tuone muonekano wake. Hapa ni kwenye Nyundo, hapa ni kwenye Cubase, na kwenye tutaadi track moja tuone tofauti yake. Mpaka hapo nafikiri tunaona tofauti kimuonekano. Hii ni Nyundo, hii ni Cubase. Tofauti yake ni hii background, rangi yake hii nafikiri ni rangi ya blue, ya kijani, sijui ni kijani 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 fulani hivi. Hii huku ni nyeupe. Hii ni tofauti tayari moja wapo. Tukija eneo hili na hili kuna tofautiana rangi. Mpangilio hapa naona wote uko sawa kabisa. Kwa hiyo ngoma draw hapa. Panachezea akili ya jamaa, okay? Tukwenda kwenye effect hapa. Hii ni Nyundo, tukumbuke hii ni Nyundo. Insert. Yeah, tukatuangalie tu kwanza vitu vya msingi. Nyundo effect zake hizi, usijichanganye. Hii ni Nyundo. Yeah. Hii ni Nyundo. Tukija tukifungua na kwenye Cubase, hii ni Cubase. Ina upande wa huku na upande wa huku. Sawa. Na kwenye Nyundo, kwenye effect na yenyewe na upande wa huku na ina upande wa huku.
Okay, ni sawa. Tukija kwenye Nuendo tukafungua kwenye sehemu ya plug. Hapa nafikiri kuna tofauti tayari nimeweza kuiona. Kwanza kuna tofauti. Sehemu ya kusearch plug ni huku. Ni upande wa kushoto ndio sehemu ya kusearch plug. Tujaribu kufungua kwenye plug baadhi tuone jinsi zinavyofunguka. Ya, nafunguka vizuri, ni kama tu kwenye Cubase. Ni sawa. Okay, tutakuja kwenye Cubase, tutaangalia sehemu ya kusearch plug yenyewe ni upande wa kulia. Kwa hiyo ni tofauti mojawapo. Tutajaribu kufungua baadhi ya plug na kwenyewe tutajaribu tuone. Okay, kote sawa, zinafunguka sawa, na hata color pia ya kule ni sawa. Tofauti ni hii tu huku na huku basi. Okay, tutakwenda kuangalia mixer. Kwenye upande wa mixer. Kwenye Cubase hapa nitabonyeza F3, mixer yake hii hapa kama unavyoiona. Ya, mixer yake iko vizuri kabisa. Tutakwenda kwenye Nuendo. Nuendo hii hapa, tutabonyeza F3 tuone mixer yake, na yenyewe mixer yake hii hapa. Okay, punguze kidogo isiwe kubwa sana. Ya, ipo hivyo. Tukienda kwenye option hapa tuone kuna others, kuna linki, kwa kuna others, kuna linki na vitu vingine huku chini vinafuata. Tukienda kwenye Cubase na kwenyewe tuangalie kwenye mixer yake ya option, kuna others, lakini kuna Leoken, viko sawa. Kwa mpaka hapo kuna asilimia kubwa za kuwa hizi programs zina uwiano mkubwa sana. Kwa hiyo kama unaweza kutumia Cubase basi utaweza kutumia na hii Nuendo. Tofauti yake kwenye upande wa ukubwa wa MB kwa nje. Hii Cubase ina MB 900 na kitu kwa hizi cracked, lakini Nuendo ina GB 1.3 kwa cracked. Okay, huo ndo ukubwa wake kwa upande wa nje kabisa, ukiwa umepata hii DAW yako, ukiwa umepata setup yake. Setup ya Cubase 14 ina MB 900 kama na kitu hivi, lakini Nuendo ina GB 1.3 hivyo. Kwa hiyo hii ni kubwa zaidi Nuendo kwenye upande wa setup. Okay, lakini vitu ndani vinafanana kwa sehemu kubwa. This is Cubase 14. Tukisema tu hadi track nyingi, ya tuna hadi track kama 15 hivi. Hii ni Cubase namba 14. Tukija kwenye Nuendo tutaadi track 15 na kwenyewe tuone. Tunaangalia tu jamani, tunapitia ili tusije tukaanza kushindana siku zinatosha hata hizo. Nafikiri hivi ndio inavyokuwa. Zinafanana kweli kweli, zinafanana sana. Nafikiri unaona Nuendo kwa Cubase. Ngoja nizipunguze hivi zikae pembeni ili tuweze kuziangalia vizuri. Tunafanya review then tutakwenda kuona vizuri zaidi. Oh, okay. Sorry kidogo kwa sababu jaribu kukuwekea sawa hapa tusipate tabu. Okay, hapa nafikiri tunaona vizuri sasa. Tunaona vizuri kabisa. Hii huku ni Nuendo, hii huku ni Cubase, na hapa tunaweza kuweza kubaini muonekano wake kwa uzuri kabisa. Kwenye upande wa files vitu ni kama hivi hapa. Okay, upande wa files vitu ni kama hivi hapa. Kwa hiyo vitu vinafanana sana. Kwa hiyo na imani kama unahitaji kuitumia hii program kwa ajili ya kuona vitu vingine we mwenyewe, basi itakuwa rahisi kuitumia. Kwa wale wapenzi wa Cubase, masuala ya kupanning vocal kwenye Cubase namba 14 na kwenye Nuendo 14, masuala ya kupanning vocal yako pale pale, ya masuala ya kupanning vocal yako pale pale. Kwa hiyo usiogope kuidownload unapokutana nayo kwenye mitandao yako huko, Lakini pia kama huna namna ya kuipata unaweza ukanicheki nikakupatia. Basi hii ndivyo muonekano wake ulivyo. Kwa hiyo tofauti hapa nafikiri ni majina na baadhi ya vitu vichache vichache vitakuwepo tu, havikosekani. Ya, kwa hiyo iko hivi. Lakini kuna vitu vingine vya undani zaidi wakati wa kutumia. Hivi nafikiri nitakuja kukuelekeza nikiwa natumia, nitaweza kuviona na kuvigundua huko nitakapokuwa natumia doi, lakini nitaelekea pia kuitumia, nitakwenda kukuonyesha. Leo niishie hapo, nilikuwa nafanya review tu kwanza uweze kujionea kati ya hizi DAW mbili, na wewe mwenyewe umeona hapa vinafanana kabisa, yani tofauti ni ndogo sana ya vitu ambavyo ni vidogo. Okay, kama unavyoona bado inaonekana muonekano ni huo huo. Basi visibility ya. Kwa ndugu mpenzi mfuatiliaji, nafikiri umeweza kuona hapa Nuendo, Cubase ya vinafanana. Kwa hiyo nafikiri kila kitu hapa kinaenda sawa na mwenzake. Script zote ni sawa. Basi tuishie hapo kwa leo, tutakwenda kuonana katika video inayofuata. Nitakapoona kitu cha tofauti basi nitakwenda kukuonyesha ili tuweze kuona kitu gani bora zaidi, au unaweza kuvutiwa na kitu kingine. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production.